Leo kama nilivyosema, shauri lilikuja mbele ya Mheshimiwa Regina na watuhumiwa wote wawili walisomewa mashtaka yao na wote walikana, lakini pia Mheshimiwa Regina alitoa nafasi ya haki zao ikiwa ni pamoja na dhamana ambao kila mmoja amedhaminiwa na wadhamini wawili ambao dhamana ya kila mmoja ni shilingi milioni 2 ambazo hazijatolewa mahakamani, lakini walitoa barua za kutoka kwa maofisa wa serikali za mitaa pamoja na vitambulisho ambavyo vyote hivyo vimeachwa mahakamani. Na baada ya hapo tulifanikiwa watuhumiwa wote wawili kusign hiyo karatasi ya dhamana, bond agreement, na baadaye waliachiwa. Na shauri hili limepangwa tena kukuja tarehe 21 mwezi wa 7. Hii imetokana na upande wa mashtaka ambao ulikuwa ukiwakilishwa na bwana anaitwa Mahafidh Mbagwa. Mahafidh Mbagwa ambaye yeye alidai shauri upelelezi bado haujakamilika.